Bada, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu, kama unavyojua bwana, tupo katika kipindi cha Transfer News na hapa nipo na mshabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Dr. Mohamed. Bwana Dr. Mo, mambo vipi? Shwari? Bwana, bila shaka leo tupo katika Transfer News, lakini pia umeniambia kikosi ile tiza ambayo imefanywa, yale majina ambayo yameenda kufuatwa mpaka chini kwenye kina kirefu cha bahari na viongozi wa Simba Sports Club, bwana wewe unayo, na kwa faida ya wapenzi wa Simba na wanachama unataka watajie na uwapangie kikosi hicho. Lakini kama unavyojua bwana mwanamichezo, leo ni siku ya Jumatatu na baada kuwa na wiki ngumu kabisa ile ambayo ilikuwa na mambo mengi ikiwa boxing, ikiwa na mambo mengine ya kulala usiku. Nimeamka asubuhi bwana Jumatatu ya leo tulivu kabisa, nimechoka sana. Ngoja kwanza nile kitu bwana cha Jibusti hichi. Bwana Jibusti, kama unavyoona GSM Jibusti, nipate nguvu bwana dokta kwanza. Manake haya majina mazito umenishtua.
Hapa kuna shughuli leo. Shughuli ipo.
Ukiona umechoka bwana dokta, unatafuta kitu kama hichi GSM Jibusti, unakunywa unakuwa na nguvu kama yale ukitaka kwenda kutoa yale mapovu yako bwana, tumtaki nani, ndio unakula vitu kama hivi, nakupa energy.
Wacha.
Lazima upate vitu kama hivi, au unasemaje?
Haya bwana.
Haya bwana dokta, mimi nataka unipangie kikosi kwanza, namna ambavyo kitacheza, lakini namba 1 nani mpaka namba 10, kwa maana nani ambao katika msimu huu mpya mmefanikiwa kumpata na usajili huu kwanza wewe ambao umefanyika na uongozi wako wa Simba Sports Club mapema, unaupa asilimia ngapi? Unakubaliana nao?
Nakubaliana nao kwa 100%. Unajua kelele ambazo tulikuwa tunapiga sisi Dr. Mo ndio hizi ambazo zimezaa matunda. Leo tajiri ametoka hadharani na kutoa waraka kwamba tulieni wana Simba, nitafanya Simba kuwa timu tishio barani Afrika msimu ujao. Katoka hadharani kazungumza kupitia Instagram, bana kelele zenu nimezisikia. Taweka pesa za kutosha kwenye usajili, ameweka bilioni 12 ili kumleta Neo Maema ndani ya klabu ya Simba. Ni usajili ambao mimi kutoka nimezaliwa sijawahi kushuhudia usajili mkubwa kama ambao huu ambao Mohamed Dewji Mo kaufanya ndani ya klabu ya Simba msimu huu. Sijikumbuki na sijui ni lini ambako klabu ya Simba imewahi kusajili mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns. Sikumbuki. Lakini kwa klabu kama Tanzania, klabu ya Tanzania bara, hebu Isadede niambie ni klabu gani toka mwaka 1965 mpaka leo imewahi kumsajili mchezaji direct kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns ambaye ndiyo team captain wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Bafana Bafana, Neo Maema? Hilo swali ukinijibu nakupa 50,000 hapa hapa. Mchezaji huyu hakuna. Kwa hakuna timu ya Tanzania bara ambayo imewahi kusajili mchezaji kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi Sundowns tangu kuanzishwa kwa mashindano ya mpira wa miguu mwaka 65. Simba ndio timu ya kwanza. Leo Neo Maema, moja ya viungo bora kabisa wa kisasa washambuliaji, wanakuja kucheza na klabu ya Simba chini ya Mohamed Dewji Mo. Makofi mengi sana kwa Mohamed Dewji Mo. Simba ijayo itakuwa ni Simba hatari sana.
Twende hapa kwa faida hapa sasa. Twende kwanza tupange squad, lakini pia utaeleza na majukumu yao hapo kama unavyoanza kusema. Mimi nataka nijue kwanza kuanzia golikipa, na bila shaka atakuwa ni Pinpin Camara. Twende sasa pa ambapo panabaki.
Golikipa ni Pinpin Camara, hali ya kuwa nje na magolikipa watatu wanasubiria. Kuna golikipa kutoka JKT Tanzania ya kubwa atakuwa iko nje pale, National Team material, lakini kuna golikipa Ali Salim yuko nje, lakini pia golikipa tumemwongezea mkataba wa miaka 2 Hussein Abeli atakuwa yuko bench pale. Musa Pinpin Camara. Eneo la fullback namba 2 Shomari Kapombe, show me the way, atakuwa eneo hili hapa.
Team captain.
Team captain. Eneo namba 3 atakuwepo Hamdi Dawi kutoka Al Hilal Omdurman, moja ya fullback namba 3 bora sana kwa sasa barani Afrika. Anapanda, anashuka, anapanda, anashuka, anamwaga maji inaitwa majalo.
Majalo.
Unanielewa zuri?
Mitungi.
Huyu hapa. Ile kutumia inner half space kama ambavyo anafanyaga Shadrack Boka, Mohamed Zimba alikuwa anafanyaga, Ali Mahlul kutoka pale National Ahli, huyu anafanya kwa vitendo mara tatu yake. Huyu bwana huyu hatari na nusu. Unaambiwa anakimbia kama jagwa. Ana speed kama ya jagwa.
Jagwa Brazil.
Huyo balaa.
Jagwa Pro.
Huyu ni Hamdi Dawi. Ukiingia kwenye eneo la center back, center back maana yake 4 na 5, utamkuta bwana mdogo ameshatua tayari.
Juzi niko pale naangalia mapambano ya ngumi Kinondoni Leaders, akanitumia message akaniambia tayari niko na International Airport ya Otambo Johannesburg na kuja Tanzania, mnipokee vijana wa Tanzania, wana Simba mnipokee. Tukamwambia karibu sana Rushine Deriki, njoo Tanzania, nchi ya amani, nchi ya mashabiki wanaopenda soka, machizi soka. Nami Dr. Mohamed Hamisi na wana Simba wenzangu tutakuunga mkono, karibu sana. Chuma kikombweni hapo. Rushine kutoka Mamelodi Sundowns leo yuko Simba Sports Club, namba 4 hapo. Namba 5 unaweza ukachagua uende na nani? Che Malone Fondoh au Abdulrazaki Hamza. Yaani uende na Chamou Karaboue au Abdulrazaki Hamza, kwa sababu Rushine amechukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye amekwenda JS Kabylie. Unaelewa? Kwa wakati unamweka Hamza, Chamou Karaboue inspector anasubiri nje pale amekalia mbao. Hiyo Simba hatari blaza. Juu yake sasa kiungo mkabaji kwenye eneo la defensive lineup unamweka Alassane Maodo Kante. Alassane Maodo Kante hapa. Huyu ni zaidi ya N'Golo Kante. Huyu ni zaidi ya Sergio Busquets. Huyu bwana ni zaidi ya Rodrigo wa Manchester City. Huyu hatari, ananusa hatari zote unazojua.
Anaitwa?
Anaitwa Alassane Maodo Kante. Huyu ananusa hatari kama unafahamu wale mbwa wa kizungu wale FFU wale watumika FFU.
German Shepherd.
Ah, huyu hatari. Pua zake zinaweza kunusa zaidi ya kilomita 30, kunusa hatari. Huyu bwana huyu. Huyu unaambiwa na pumzi kama chita.
Yeah?
Huyu ana mapafu kama chita. Anautaka, anauweka, anautaka, anauomba, anautoa, anauachia. Huyu hapa.
Juu vipi na chini vipi?
Huyu hatari. Huyu sasa ndio namba 6 Shingo City. Alafu pembeni yake unamweka mtu mmoja anaitwa Yusuf Ali Kagoma, intact defensive typical midfielder kutoka Kigoma. Wana Kigoma tumemwambia Yusufu Kagoma, nenda kaoneshe Simba wewe ni nani, utuheshimishe waha. Huyu hapa Kagoma. Kwa dao pivot pale katikati hapa. Mpira unapitisha wapi hapo kaka?
Eh?
Kaka hatari, unapita wapi mpira hapo? Juu yake sasa, juu yake kushoto na sasa ikionekana hii mechi tunakwenda kucheza ni mechi labda unajua Yanga wametuzoea sana. Ya, wametuzoea Kuna mechi ya dabi sasa.
sana. Hawaweza sana.
Kuna mechi ya dabi sasa hapo mdomo wa Ally Kamwe kwa mkubwa. Mwalimu anaamka asubuhi amekasirika.
Yaani hapo Ally Kamwe kashapiga sana maneno.
Hapo mdomo wake ushakuwa mkubwa, anakera sana mitandaoni. Mwalimu sasa okay, anaongea sana, subiri. Anatia viungo wawili washambuliaji. Anamweka Faisali, anamweka Neo Maema.
Fei?
Hatari.
Kwani Fei mshamsajili?
Kaka hujui kaka. Huyo Mohamed Dewji ana hatari brother. Faisal tayari. Mkataba kamili Simba. Watu wametia mzigo bilioni 2 baba. Huyo Faisali mshahara milioni 50.
Atakuwa ndo mchezaji top kabisa ambaye mchezaji mwenye thamani katika ligi yetu.
Mchezaji mzao mwenye thamani kubwa kuliko mchezaji yoyote Tanzania bara. Faisal Sufi anazima namba 10 hapa.
Kwa wageni, sidhani kama mtu ambaye Hamna mtu analipwa 50.
Wageni sidhani. Hayupo kwa sasa sasa hivi. Kwa sasa Faisal atakuwa ndo mchezaji mwenye thamani kwa mchezaji yote hapa Tanzania bara, kwa wageni na kwa
Exclusive hii bwana. Dokta anatupa hapo Faisal Salum baada ya kujiunga na Simba, kwa mujibu wa Dr. Mo anasema atakuwa analipwa milioni 50 kwa maana mshahara. Mtu ambaye alikuwa analipwa hela nyingi maana yake ni kipa wa Azam ambaye aliondoka.
Aliondoka. Ina maana akifunga Faisal anapewa milioni 3.
Akifunga goli. Kwenye mkataba huo.
Mkataba huu Akiassist apewa milioni 1.5.
Akiassist. Kwa hiyo maana yake akipiga assist labda goli 4 au goli 3 kapiga hat-trick.
Akipiga goli akipiga hat-trick anaondoka na milioni 9 siku hiyo. Unaona vizuri? Akitoa na assist 2, maana yake anaondoka na milioni 12 uwanjani. Faisal Sufi. Huo mkataba ni mkataba wa hatari huo kaka. Huo ni wa EPL huo mkataba. Kapewa mkataba wa EPL.
Hiyo tumezoea kuona wakina Ronaldo, Messi.
Huko ma EPL huko La Liga ndio wanapewa mkataba hiyo, sio bongo. Mohamed Dewji Mo amekuwa ni tajiri wa kweli wa mpira, amekuja kubadilisha mpira wa Tanzania.
Amechukia basi.
Amekasirika. Sasa amezisikia kelele zetu za mtaani zile tunazopiga. Hizo kelele zimesaidia brother. Kelele zetu. Tajiri ameniambia mtaongea sana Dr. Mo msimu ujao.
Fei pale ulikuwa unaendelea, Fei anafanya.
Sasa baada ya kelele kuwa nyingi za Ally Kamwe za kutukera, Atumie viungo wawili washambuliaji.
viungo wawili washambuliaji.
Fei anamtupa huku.
Anatokea kama winga.
Kama winga muongo.
Winga kivuli.
Kivuli kuna eneo la 11. Alafu Neo Maema anamweka hapa.
Neo Maema.
Kazi yake atakuwa anafanya Neo Maema acheze eneo hili, anakuja kucheza hapa. Alafu Faisal anakuja kucheza hapa, namba 3 anakuja hapa, alafu inatanuka na kwa shape hii hapa. Unaona shape hiyo? Ina maana timu inacheza
Fullback anakuja kuongeza wingi.
Alafu katikati tunakuwa na viungo wa namba 10 wawili wachezeshaji, maana yake kazi yao ni kupika tu kachumbari.
Biriani, kachori hapa.
Na wote namba huyo Faisal na Maniema Wana skills wanapiga.
wote wazuri kwenye kupika. Yes, ni wazuri kwenye kudribble, ni wazuri kwenye kupiga pasi za mwisho, ni good passers hawa, ni viungo wazuri wapigaji pasi. Unaelewa? Ni rahisi kutengeneza nafasi, ni good chance creator hawa viungo wote wawili. Na umeona ametengeneza nafasi nyingi sana Faisal akiwa na Azam msimu uliopita. Namba hazidanganywi. Namba never lie. Umeona Neo Maema ni mzuri kufanya quick turning kwenye eneo ambalo anarotate eneo kubwa la uwanja. Maana yake anafanya eneo la ushambuliaji kuwa rahisi, kitu ambacho tulikosa msimu uliopita. Maana yake Jonathan Sowah kwenye eneo hili atakuwa anaitoa mpira miguuni, kazi yake ni kuangalia tu.
Juu ya viungo wawili au maana yake mwalimu amekasirika anamtia
Jonathan Sowah kwa mbele. Nzuri. Ubavu huku.
Tuzungumze sasa.
Hubu ubavu anaweka Kibisawala.
Kwa Kibisawala.
Kibisawala.
Faisali.
Faisali atakuwa hapa.
Pembeni.
Muda mwingi anacheza hapa Namba 10.
namba 10.
Alafu huku Kibisawala. Hapa anacheza Neo Maema, hapa Faisali, hapa Jonathan Sowah, jicho la mitumba.
Eh?
Jicho la mitumba.
Jonathan Sowah.
Huyo tunamuita ni center striker. Clinical finisher. Nafasi tatu ni bao tatu. Yaani haihitajiki nafasi tano apate hat-trick. Mwekee nafasi tatu mguuni akupe hat-trick moja. Huyo ndio Jonathan Sowah. Tumemnunua kwa dola 400,000 kutoka Singida Black Stars kuja Simba. Sasa amesema wana Simba nakuja, nipeni ushirikiano. Mimi nimewasiliana naye akaniambia Dr. Mo nakuja, nipeni ushirikiano. Nyie mniimbe tu. Sowah, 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 Sowah.
Yeye anataka sifa.
Sowah. Mimi nitawapa magoli.
Yeye anataka sifa.
Anaambia kila mlango ambao utakuwa umefungwa mimi naufungua kufungua. Huyo Jonathan Sowah kaka, weka hapo. Yeye anachungulia goli tu apeleke for post, ni ya post au apeleke katikati.
Alishasema mabeki wengi nyanya.
Kaka huyo hatari. Angalia jitu lile ile miraba minne likikuwekea mguu kama Didier Drogba miaka hiyo, ndo yule type material hilo likikuwekea jumba anaweka hapa, anageuka nayo mali kamba.
Mwakani mnafurahi.
Hapa na Kariakoo. Kaka fly imesha saizi, sio mwakani.
Mwakani Mangungu amemlaumu.
Ile, si umeona tiza ile? Wewe tiza si umeiona?
Mwakani Mangungu amemlaumu kwa kikosi.
Tunamlaumu nini wakati amesajili vizuri tajiri Mohamed Dewji Mo? Tajiri amesajili, kuna alama hapo. Hatuwezi kulaumu nini wakati timu imejengwa? Unaweza? Mimi nakwambia angalia tiza imepostiwa. Kuanzia leo kuna vyuma vinaanza kushuka kuna Simba hapo. Tumeposti jezi namba 6 pale, nchi nzima imetikisika, umeona? Je, mchezaji kaka, hiyo Simba msimu huu huyu Jonathan Sowah atapata magoli 25 plus kwa mara ya kwanza Tanzania bara. Sikumbuki mara mwisho mfungaji bora ligi kuu Tanzania toka imeanzishwa alifikisha idadi ya magoli 25, sikumbuki. Nakumbuka kuna mtu alifikisha 22 mpaka 23. Wakina John Bocco, kina Ngasa, Mrisho Ngassa, wakina Msuva miaka hiyo. Sijakumbuka hapa katikati nani alishawahi kufikisha goli 25 plus kwa msimu mmoja Tanzania bara. Inawezekana Jonathan Sowah kwa ubora kikosi ambacho tunacho msimu huu na namna ambavyo tumedhamiria kufanya unyama wa hatari msimu huu, akafikisha goli 25 plus kama mfungaji bora wa msimu wa 2025-26.
Kwenye mfumo wa jumla wa Fadlu Davids, kwa namna ambavyo Simba ulikuwa unaiangalia sasa, hii Simba itakuwa inapiga ile staili gani? Kama ilivyokuwa Barcelona ile tiktaka, itakuwa ni mpira moja mbili direct, au kwa mfumo gani ambao unadhani Simba hii inaweza ikacheza?
Mfumo wa Mwalimu Fadlu ambao naupenda sana ni pattern ya 4-2-3-1. Ni pattern ambayo inampa option kuwa na mshambuliaji mmoja eneo la mbele. Unaelewa? Na wa viungo washambuliaji watatu katikati pale akitumia wings wa kulia na kushoto na kiungo mshambuliaji mmoja. Huo ndio mfumo ambao anapenda kutumia. Mpira wa Simba ni mpira wa kashata, drafti. Mpira wa kupiga piga juu juu kama wanariadha, kama wanariadha, kama wanariadha, kama wanariadha ni mpira wa Yanga. Unaelewa? Ndio maana hata wachezaji wanawasajili huwa ni wakimbia riadha. Anakimbia mpaka mwisho wa uwanja, anapitiliza mpaka mwisho wa goli. Mpira wa Simba ni pira sambusa, pira biliani, soka lunyasi. Hiyo ndio falsafa ambayo Mwalimu Fadlu alimwambia tupe raha ya miaka hiyo. Akasema raha hiyo basi nakwenda Masandawana kwa sababu na falsafa tunafanana ya pira biliani, na waletea wachezaji bora ambao msimu ujao mtakuwa mkikaa pale jukwani mkila popcorn na juisi, mna enjoy sexy football kutoka kwa kocha Fadlu Davids.
Kwenye kikosi hicho ambacho umetutajia Dr. Mo, 2025 2026 msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza, kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, unafikiri ni timu gani ambayo inaweza kidogo ikaipa changamoto au ikaisumbua mnyama?
Timu pekee ambayo inaweza kaisumbua msimu ujao ikatusumbua ni Young Africa.
Wananchi.
Ndio timu pekee ambayo walau inaweza katusumbua kwa sababu kwanza wachezaji wake wengi
Sio walau, kwa sababu washawafunga sana, inabidi useme Wanaweza kuwasumbua walau, maanake kwa uchache.
Ndio timu pekee ambayo inaweza walau kutusumbua, ila mazingira zote haziwezi. Tutagonga nje ndani.
Azam.
Zote tutapiga nje ndani kama Tutapiga nje ndani kama nyanya.
Singida.
Unaelewa? Lakini timu pekee ambayo inaweza kutusumbua msimu ujao ni Yanga Afrika, kwa sababu kwanza wachezaji wake wengi bora ambao waliunda kikosi kilichopita cha msimu uliopita kwa ubingwa bado wapo.
Wakina Pacome, Duke Abuya, Mudathir, Djigui Diarra.
Yes, Djigui Diarra, unazungumzia Max Nzengeli pia, unazungumzia Pacome Zouzoua ambao nadhani anaweza akachukua tuzo msimu huu, lakini unazungumzia Inawezekana tuzo zote zakapewa.
Tuzo yani?
So, kuna tuzo mpaka za mchezaji wa nizamu fair play, unajua TFF wamezileta. Yes, kwa hiyo kuna mchezaji kama Duke Abuya ameextend mkataba, Mudathir Yahya ameextend pia mkataba. Kwa hiyo bado na kikosi kile kile. Wameacha wachezaji wachache sana ikiwa pamoja na Kennedy Musonda ambaye pia alikuwa hapati namba mbele ya Clement Walid Mzize, mbele ya Prince pamoja Dube, alikuwa anaanzia bench. Kwa hiyo wameacha mchezaji sio first 11 material, ni second 11 material. Kunaona sasa wamemwacha tu Aucho ambaye ndio first 11, lakini wamemleta mtu kama Musa Balla Conte pamoja na Alassane Kouma. Wamemleta Kouma, mchezaji ambaye ni mzuri kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo bado naona wana uwezo wa kutusumbua msimu ujao.
Na ndio mtu mbele anaitwa Doumbia, anaambiwa hatari huyo baba.
Na ndio maana sasa Mohamed Dewji kujua hilo, akaona timu zote 15 hizi 16, 15 hamna anayisumbua zaidi ya Yanga. Nifanyaje? Niboreshe kikosi. Ndio maana akaita wachezaji hawa ili tuweze kupambana na Yanga msimu ujao na vilabu vingine vitakavyokuja hata vya kimataifa, tuweze kuchukua ubingwa, kwa sababu huwezi kuwa bingwa bila kumfunga Yanga Afrika. Huo ndio kweli. Kama Yanga ndio mtetezi wa taji hili, of course msimu ujao nao pia anataka kufanyaje? Kutetea. Inawezekana msimu ujao pia ligi ikawa ngumu, ikaamuliwa na mechi ya mwisho ambayo inahitaji Simba sasa amfunge Yanga au Yanga amfunge Simba ili mmoja wapo awe bingwa. Kwa hiyo kama tutakuwa na quality hii ya wachezaji hawa, maana yake tutakwenda kupata mechi nzuri ambayo itatuwezesha kupata ubingwa na tutachukua ubingwa mbele ya Yanga kwa kuifunga timu bora na ngumu, kwa sababu Simba tulifungwa na Yanga msimu uliopita. Kocha alideclare kwamba tulikuwa na kikosi cha kawaida ambacho kilikosa kuamua mechi. Wao Yanga walikuwa wachezaji wazuri ambao waliweza kuamua mechi na kurahisishia ubingwa kwa upande wa Yanga. Mwalimu alivyolikiri hilo, ndio maana akamwambia tajiri, toa hela nilete nani? Neo Maema. Tajiri toa hela nilete nani? Soa. Tajiri toa hela nilete nani? Faisal. Ili na mimi msimu ujao ikihitajika kuamua mechi kwa kuifunga Yanga, basi iwe rahisi kumfunga bingwa mtetezi na hatimaye na sisi tuwe mabingwa kwa awamu nyingine baada ya miaka 4 kukosa ubingwa wa Tanzania bara.
Bwana, nikushukuru sana na asante sana kwa exclusive hii bwana Dr. Mo, na sisi bwana tutakutana na wewe inshallah panapo majaliwa katika Simba Day, kwa sababu sasa hivi kama Spoga tunaenda kupumzika kidogo baada ya kazi ngumu kule nchini Afrika ya Kusini, tupate mapumziko ya kurefresh.
Yes.
Tukirudi tuanze msimu mpya, tutaanzia Simba Day hapa.
Mwasikia mnakwenda South Africa, na mimi pia nimesikia nimepata, na mimi pia baada ya kashikashi hizi nitapumzika kidogo, nitakwenda kupumzika, nchi sitoweka wazi, lakini tutakutana Simba Day kuna ile wiki ya Simba Day ya kujitolea hamasa, kujitolea damu na shughuli za kijamii kuelekea Simba Day. Kwa hiyo niwatakie safari njema na pumziko njema Spoga kwa kazi kubwa ambayo amepiga msimu mzima mwaka 2025, na sasa tukaribishe tena mwaka mwingine mpya, msimu mwingine mpya, tuwe pamoja na sisi, tutembee mikoa yote kuhabarisha umma wa michezo, habari zote za kimichezo, burudani na masuala mengine ya kisoka.
Bwana, shukrani sana kwa kuwa naenda South Africa sasa inabidi nianze kutease kwanza kuongea Kizulu. Bwana kashushu manje kashushu mdala ungamngam pia awe aitana malume Isaya Dede banguluma Kizulu wena.